Mimi nachoongea kwamba kwanza namshukuru kijana wetu tunayomwita Mbozio. Kwa jina la Mbozio ni la Kisafwa walimpa kwa sababu Mbozio yeye ni kwamba ni dawa, anapopita popote pale watu wanapona. Tumshukuru kwa yote anayofanya. Kwanza nawashukuru wote wana Mbeya. Mimi nazungumzia kitu kimoja ndani ya Mbeya yetu, ndani ya mkoa wetu na viongozi wote wa kwetu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Mimi ninachozungumza ndani kama sisi ni machifu, kitu kikubwa sana ni amani. Ina maana wana Mbeya kama tuna amani kweli, inajulisha kwamba tuna amani jinsi mlivyo hapa na wao usoni kwangu na usoni mbele za viongozi wetu, mnapendeza kwamba tuko pamoja. Mahali popote palipokuwa hapana umoja ni pale palipokuwa na ukabila. Ukabila hauna nafasi. Ukabila ni mahali palipokuwa hapana maendeleo. Hapa leo mmekuja hapa, hatujui huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Na sisi machifu ndio tunapenda. Na mara kwa mara machifu, mahali popote palipokuwa na chifu, hamchagui kabila we nani nani. Chifu anapopata watu tofauti tofauti kwake ni neema. Bila hiyo ukianza kuwachagua ukabila, chifu we ni nani, we ni nani, hata Mbeya hii tusingeijenga. Kwa hiyo tushikamane, ukabila weka pembeni, tunakoendelea, tunakokwenda, tunaomba Mungu atusaidie tuwe pamoja wote. Sintaingia wanasema kisiasa tu hapa, lakini ni lazima mimi ni sehemu yangu ya amani kuwa tuishi vizuri. Pili, nasema tunashukuru kiongozi wetu Mbozio ametukumbuka wazee na kijana wetu Mchungaji Masimbani, naona wameshirikiana kutukumbuka wazee. Wazee na kweli tunaathirika vibaya sana. Ugonjwa wetu sana sisi wazee. Hata wote hapa nikisema wazee mwinuko wote. Inukeni wazee mko hapa, ndugu zangu wote na machifu. Mwinuke msimame wote. Wazee wenzangu hamuko hapa. Ukisema wale wakimbie wote hapa waje hapa hawawezi magoti. Si mwanamke si nani, maradhi ya magoti, wote tuko pamoja. Na tukienda hospitalini wanasema wewe mzee wakati wako umekwisha. Jamani, yani tunakufa. Kwa hiyo sasa kijana wetu ametuletea kitu kikubwa sana. Maksi wazee hatuna hela, hatuna nini. Kwa hiyo ametupa bima na bidi tumshangilie sana, mpigeni makofi. Pili, wazee tukifukuza kule hospitalini wakasema nende, wanasema nende mkafanye mazoezi. Haya mazoezi kweli tutayaweza hivi? Lakini na sisi tuwe tunaamka mara nyingi tunafanya mazoezi. Ni ya muhimu nayo. Naomba kwa yote sitazungumza mengi, viongozi wetu, kiongozi wetu Mbozio na Masimbani mchungaji, kwa kutukumbuka sisi wazee, kutukatia bima, ni shukrani kubwa kubwa haijawahi kutokea.